This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Hamjambo, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kiswahili. Mtakuwa nami Biraya. Unakumbuka kuna nyakati ngapi za msingi katika lugha ya Kiswahili? Ni kweli kuna nyakati tatu za msingi. Kuna nyakati tatu za msingi. Unaweza kuzitaja ni zipi hizo? Unaweza kuzitaja ni zipi hizo? Hebu fikiria. Ehe. Nzuri. Wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Tutazame picha zetu zifuatazo ili tuelewe zaidi wakati ujao.
Vipi mwanangu, utakwenda skuli?
Nitakwenda.
Ulikoga?
Nitakoga.
Unakula?
Nitakula.
Umeyasikia majibu ya mtoto mwenzako eh? Alikuwa akijibu vipi? Ehe.
Vipi mwanangu, utakwenda skuli?
Nitakwenda.
Ulikoga?
Nitakoga.
Unakula?
Nitakula.
Majibu yake yalikuwa nitakwenda, nitakwenda, nitakoga na nitakula. Na alitumia silabi gani kutaja wakati? Na alitumia silabi gani kutaja wakati? Silabi ta. Silabi ta. Je, silabi ta inaonesha kitendo cha wakati gani? Inaonesha kitendo cha wakati gani? Silabi ta inaonyesha wakati ujao. Wakati ujao ni kitendo kitakachofanyika baadaye, na alama yake ni silabi ta. Kwa mfano, atavua, tutauza, atalima, watakoga. Sasa tubadili kitendo cha wakati uliopo kiwe katika wakati uliopita na baadaye tukigeuze kiwe wakati ujao. Sawa? Haya. Naanza. Analima. Analima. Analima kipo katika wakati uliopo. Sasa kitamke katika wakati uliopita. Tutakisema vipi? Ehe. Alilima. Nzuri sana. Je, tutakisemaje kwa wakati ujao? Ehe. Nani atajaribu? Nani atajaribu? Atalima. Tena atalima. Nzuri sana. Analima, alilima, atalima. Kila kitendo kina wakati wake. Sasa nakupa kitendo hiki, anakula. Kitamke katika wakati uliopita. Kitamke katika wakati uliopita. Alikula. Alikula. Na wakati ujao utakisemaje? Na wakati ujao utakisemaje? Atakula. Safi sana.
Ninacheza. Nilicheza. Nitacheza. Ninasoma. Nilisoma. Nitasoma. Ninakula. Nilikula. Nitakula.
Watoto wazuri, tumewasikia wenzenu walivyokuwa wakivitaja vitendo vya nyakati ya msingi eh? Nzuri, hebu tuwapongeze kidogo. Hongera, imara, wa. Sasa tuangalie kitendo kifuatacho. Ninahesabu kipo katika wakati gani? Ninahesabu kipo katika wakati gani? Kipo katika wakati uliopo. Kipo katika wakati uliopo. Nzuri sana. Ehe, nilihesabu. Ehe, nilihesabu. Nzuri. Na hiki ni kitendo gani? Na hiki ni kitendo gani? Ni kitendo cha wakati uliopita. Ni kitendo cha wakati uliopita. Nitahesabu. Tena nitahesabu. Vizuri. Hiki kipo katika wakati gani? Hiki kipo katika wakati gani? Kipo katika wakati ujao. Sasa tuwasikilize watoto wenzenu wakiimba wimbo mzuri wa nyakati za msingi.
Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Jana tulisoma, leo tunasoma, na kesho tutasoma, na kesho tutasoma. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Jana tulikula, leo tunakula, na kesho tutakula, na kesho tutakula.
Mtoto mzuri, tumeusikia vizuri wimbo wetu. Hebu uimbe na wewe. Nzuri sana. Wimbo tuliowimba umetaja jana, leo na kesho. Kwa sababu jana ndio wakati uliopita, leo ni wakati uliopo na kesho ni wakati ujao. Wakati ujao ni kitendo ambacho hakijafanyika au hakijatendeka. Wakati ujao ni kitendo ambacho hakijafanyika au hakijatendeka. Sawa mtoto mzuri? Mtoto mzuri, sasa tujiandae kutunga sentensi za wakati ujao. Tusisahau kutumia silabi ta. Tusisahau kutumia silabi ta. Sawa? Haya. Kwanza tuvisome vitendo vyetu vya wakati ujao. Kwanza tuvisome vitendo vyetu vya wakati ujao. Nitaanza mimi, kisha tutasoma pamoja. Sawa eh? Watasikiliza. Watasikiliza. Ataandika. Ataandika. Atashona. Atashona. Haya watoto wazuri, sasa zamu yenu kuvisoma. Nzuri kabisa. Sasa tuvichukue vitendo vyetu vya wakati ujao, tuvitungie sentensi. Tuvichukue vitendo vya wakati ujao, tuvitungie sentensi. Ehe, tuanze. Watasikiliza. Watasikiliza. Nzuri. Isikilize sentensi yangu mimi eh? Isikilize sentensi yangu mie. Haya. Wazee watasikiliza matokeo ya watoto wao. Wazee watasikiliza matokeo ya watoto wao.
Hebu sasa jaribu kutunga sentensi yako kwa kutumia neno atakula. Nzuri. Asanteni watoto wangu wazuri. Tumaini langu mmefaidika vya kutosha na kipindi chetu cha leo. Kwa leo mlikuwa nami Biraya. Nitaishia hapa, tuonane tena katika kipindi kijacho. Kwaherini.